Milenia ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Ni namna gani watauaga umasikini? Ni kuombe ungane na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa kwako na Tamimu Adamu.
Sungura ni miongoni mwa wanyama wadogo wajanja na wenye nyama tamu. Kupitia mnyama sungura, baadhi ya Watanzania watauaga umasikini. Kampuni ya ushauri wa kilimo biashara ya Namaingo imetoa fursa kwa Watanzania kufuga sungura kwa wingi ambao watapatiwa kama mkopo. Unajua ni vipi wanachama hao watanufaika? Huyu hapa mkurugenzi wa kampuni ya TBCC Elibariki Mchau.
Soko kubwa sana la sungura kule Mashariki ya Kati na India na China, na pia tunalo soko kubwa sana katika Afrika, nchi ya Kongo, Zimbabwe na Rwanda.
Pamoja na nyama ya sungura, pia kinyesi na mkojo wake ni biashara.
Kinaweza kikatumika kama mbolea na pia kinaweza kikatumika kama malighafi kwa ajili ya kuzalisha funza ambao wanatumika kuzalisha chakula cha mifugo wengine.
Clouds TV imezungumza na wananchi ambao tayari wameanza kufuga sungura na kujiunga katika vikundi.
Soko hatulitoshelezi. Wachina wameshatoa oda, wanataka tani 10 kila mwezi, ambayo Watanzania hatuwezi. Ndio maana tumeanzisha kilimo biashara.
Tunaenda kuondoa watu ambao labda walikuwa ni watoto ombaomba, wamama ambao labda walikuwa wametelekezwa na waume zao, hawana msimamo wa maisha. Sasa hivi tunawarudisha katika Namaingo na tunawapa uwezo wa yeye kusimama na kuendeleza familia yake.
Hivi sasa nchini kilo moja ya nyama ya sungura inauzwa shilingi 8,000, ambapo uzito wa sungura ni kuanzia kilo 4 na uwezo wa sungura kuzaa kwa mara moja ni watoto kati ya 6 na 10 na huzaa mpaka mara 6 kwa mwaka.
Tafuta nyama ya sungura, nasikia tamu kweli kweli, iweze kusaidia kuweza kufanya biashara iliyo nzuri zaidi. Kampuni ya simu.